Kenya Sifuna, mimi kama John the 45, mimi pia mimi ni Sifuna. And I want to tell you, Edwin Sifuna, never in your life be blackmailed with Oburu Odinga. Oburu Odinga hajui hata kesho ni siku gani. Oburu hajui hata siku ya kulala na bibi yake ni gani. Oburu hajui. Oburu anadanganywa na Junet. Junet kitu anajua ni Al-Shabaab, kitu anajua ni sijui ma missile. In fact, Na kukula pesa ya maagent.
Na kukula pesa ya maji.
So Edwin Sifuna, usiaidanganywa na mtu anaitwa Oburu Odinga. We are behind you. Na wewe jana ulizindua 10 lies of William Samoei Ruto na ukatuonyesha mahali Ruto alidanganya. Hapo na hapo ukaenda mpaka Senate. We saw your leadership. We have seen your courage. We have seen your capability. Edwin Sifuna, is high time you take the mantle and lead this nation. Kwa sababu sisi vijana tunaambiwa ati uongozi wa Kenya, ati uongozi wetu ni wa baadaye. Sisi uongozi wetu ushafika.
Ni sasa hivi.
Hatusemi kesho, ni sasa hivi.
Hivi.
Na Raila alijua, na ndio maana alikuwa anaweka hiyo wimbo inaitwa Lero Lero ni Lero. Edwin Sifuna, leo ni leo.
Kabisa.
Asemaye 2032 ni Mudavadi.
Mudavadi.
Lakini Sifuna, wewe unasema mambo ya 2027. Na sisi tumesema kama Waluhya, yoyote atapinga Edwin Sifuna, hata nyuma yako tutajua unakaa wapi.
Ya Simba.
Lazima tujue mama yako ako wapi. Lazima tujue ulitahiriwa lini. Juu walai hakuna mtu Mudavadi, wewe ukitaka kusimama 2050 hatuna haja.
Uzuri atakuwa ameenda.
Lakini mmekuwa mkisema ati Waluhya hawana candidate. Sisi tunataka kukuambia namna hii, mara hii Edwin Watenya Sifuna atakuwa anaonana na William Ruto kwa ballot.
Mundu kumundu.
Omundu. Na mimi nataka kuambia William nani Edwin Sifuna namna hii. Usiuziwe uoga na William Ruto. Usinunue uoga. Wakitupa tear gas sisi hatukimbii. Na hiyo script tuliandikia Kakamega.
Tunafunika na jacket.
Tunafunika na jacket na tunafunika kama nyongi ya jana. Na Edwin, tunataka watu kama wewe.
Kabisa.
Mimi kama John the 45, Edwin Sifuna, itisha maandamano. Tunataka tusimamishe huyu mtu anaitwa William Arap Mashamba, abductor, muongo, mtepaji, the killer of this nation, the most corrupt president we ever experienced in this nation.
Kila.
So Edwin Sifuna, thank you. Na tuhitaji manifesto Edwin Sifuna, si nahitaji tu constitution. Hii imetutosha kuestablish na kufanya Kenya ikuwe sawa. Wanabunge oi! Rigathi Gachagua, my dad.
Hey, baba yetu.
Rigathi
Kama kijana mwenzangu hako na maono, kijana ambaye ako na very vision ya ku make sure we change this country once and for all. Edwin Sifuna, wherever you are, don't hesitate, don't be intimidated, don't be threatened by whoever mwenye anaweza kuthreaten. Sifuna, simama imara kama simba, gurumisha ground kabisa, and wherever you need our support, count me in kama bulldozer. Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, this time round is not a joking matter. Sasa ni wakati wa vijana kutawala Kenya. Na nimesema kama bulldozer. Halo halo.
Halo.
Halo halo.
Halo.
It's time for young generation of this country to stand firm. We take the leadership mantle, we steer this nation to the right direction. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
One time.
One time.
Yes, Sifuna mahali huko. Tunakutaka kwa kiti cha urais 2027. 2027. Tukanyangana hapa ground kumundu kumundu. Sifuna, simama kama imara. Sisi tuko nyuma yako, usitikike hata kidogo. Sisi tuko hapo tunakuunga mkono. Saa hii hakuna story ya mtu wetu syndrome, ati kabila hii kabila ile. Hii ya ujinga tumezika katika kaburi la sahau. Kwa sababu tumeona upuzi ya kusema mtu wetu mtu wetu ndio inaleta hii shida yote. Hatutakuwa tunaendorse viongozi ambao ni incompetent in the name of ni mtu wetu. Hiyo ujinga imepita wakati bwana. Bunge power.
Power.
Sifuna aende kwa presidency direct. Na kama hatapata ticket ya presidency pale kwa United Opposition, the only minimum seat tunaweza pia Sifuna, the minimum threshold, the minimum, the irreducible minimum. Sifuna apewa deputy president. At least ujua anasukuma serikali pale mbele 2032, kijana yetu akalia kiti ya urais. The minimum. Underline the word minimum. Kwa sababu kina Kalonzo nyinyi.
Matiang'i pale, msipopea Sifuna kama deputy president, hata nyinyi hatutawatambua. Tutatoka kwa hiyo position yenu, tumlete kwa street hapa na tumweke president direct. Huyu ndio kijana ako na roho ya baba Raila Amolo Odinga. Huyu ndio kijana ambaye alianza Raila Amolo Odinga kama one man standing for the Kenyans. Edwin Sifuna is the man, is our darling, the darling of the people right now. Na kama hatapewa uongozi Kenya, my dear friend, it will not be a country that you usually believe here. Tumechoka na siasa upuzi. Hatujai kuwa na kijana ambaye anawania kiti hapa Kenya. Kila siku tunaambiwa vijana nyinyi ndio ati sijui viongozi wa kesho. Kesho yenye ifikangi. Hao wasema ngulusumu wako hapa. Hakuna kitu wanasaidia Kenya nayo. Angalia Oburu Odinga. Atuambia anataka power na yeye mwenyewe kinaweza kuwa ni uji power.
Weka mawe.
Hiyo mchezo lazima ikatike bwana. Saa hii mchezo wa kuchezea vijana karata kwa meza ya kitaifa kwa masuala ya kisiasa, hiyo kaburi ujinga tumesema kaburi la saa. Sifuna lazima apewe uongo. Na hivyo tutasema ni one term, si ndio? One term. One term. One
Wanabunge oi. Sisi nataka kuambia Kalonzo namna hii. Kalonzo, tunakupenda. Kama kuna president tutakuwa tunaenda kanisani na pastor hata akidanganya, Kalonzo atasema huyo pastor ni muongo. Juu Kalonzo anajua Biblia. Kalonzo ni muokovu. Kalonzo si mwizi. Kalonzo si mtapeli. So I want to watch Kalonzo namna hii. Kindly usipe tickets kwa watu.
Direct.
Usipeane ticket directly.
Yeah. Wacha mwananchi
Wacha mwananchi aamue na wachague vijana. Si unaona kama vile Rigathi Gachagua amefanya DCP kwa na vijana. Wacha Wiper pia ikuwe na vijana. Tuko na bulldozer wetu hapa kwa bunge. Kalonzo, chukua bulldozer, weka hapo. Apeperushe ticket ya Wiper kama kijana.
Kabisa.
Hii viti ya kwenda hapa unapeana tickets kwa mtu kwa sababu amedansi sana. Hii tafadhali wachana naye. Na tu kwa sababu unasema komboa Kenya. Mimi Kalonzo nataka kuambia komboa pia vijana.
Ni
Hapa Machakos kuna shida na lazima tukubali. Hata kama na Wavinya anatetewa na bulldozer. Hapa Machakos kuna shida. Hakuna madawa. Hospitali zinaegemea, zinasumbukana. Kila mtu pale Machakos analia. Tafadhali Kalonzo, allow Machakos kukuwa na free, fair, transparent election. Mwenye atashinda, kama ni Wavinya Ndeti mwenye ajui kizungu ni sawa, kama ni Makau Mutua ni sawa. Bora mtu yoyote atapeperusha bendera ya Wakamba. Sisi kama tunakupea President Kalonzo, tafadhali si utupee watu wenye wanajua kusoma. Sisi tuko nyuma yetu, nyuma yako. Kama si Edwin na aseme ni Kalonzo, sisi nakupea kura, lakini hatutaki utupee askari wenye hawajui kusoma. Pale Machakos Wavinya Ndeti hajui kusoma unless umwandikie kizungu Kikamba. Ndegalini nenu ka mwambie vitu kama hizo. Lakini tunataka kusema namna hii, solution ya Wakamba iko ndani ya watu wenyewe. Wiper Democratic Front iko na capability and sense ya kuchagua mtu mwenye anapigania nini Wakamba. Wavinya Ndeti hata tumuonaga akitetea Wakamba, hatumuoni.
Kwanza hata anafinyilia Sammy Kioko.
Na anafinyilia Sammy Kioko, alikosa kulipa mtoto wa single mothers. Hivi karibuni tunampeleka CBC asome, aelewe, ndiye ajue kusoma ile terminology za wanini za madaktari, alipe madaktari, anunue dawa. Na ndio maana mimi kama Jonde natetea mtu anaitwa Patrick Makau King'oli akuwe pale governor kama nani, governor wa Machakos County, na hapo ndio mimi niko. Wanabunge oye! Wanabunge power! Nimalizie kwa jambo moja. Mimi nataka kusema uongozi wa Nairobi, uongozi wa Nairobi unahitaji kiongozi ambaye ako na akili. Uongozi.